Alright.
Okay.
Mabibi na mabouncer,
Ijumaa.
wenye nazo na wasio nazo, karibuni kwenye jioni za Amplifier.
Hallelujah. Naam.
Mimi naitwa Frida Amani, niko na
Oh yes. Millard Ayo.
pamoja na Yahya Njenge.
Mchezo nini?
Bwana naenda kama ya haya.
Bwana Yahaya. Nikiwa kama Millard, ni a very good news kwamba kesho hatutokuwepo hapa.
Yaani
Tutaisubiria Jumatatu kwa minajili hiyo.
Eti kwa minajili.
Ya aina hiyo.
Unajaribu kushurutisha nini?
Hapo namaanisha tu kwamba ikishafika saa 12 msinipigie simu wala msiongee na mimi, msinitafute. I'll be very busy with my things and family.
Hilo ni dodoso tu. Bado kuna tashtiti.
Linakuja. Namna ndo ile ile.
Na kwa kuchekelea huko nikumbushe baadaye nikupe movie ya kwenda kuangalia.
Tunaweza kutupa hapa sasa hivi au mpaka baadaye?
Naikumbuka jina, si unajua jina inakuwaga changamoto.
Nakuelewa. Mnaangalia movie za Kihindi?
Mara moja nikiwa nimeboeka.
Basi angalia movie inaitwa Salaar.
Oh, shaiona.
Okay.
Umeshaiona? Uliipenda?
Ndio lazima tu kuna vitu uongo ni mwingi lakini kupenda unapenda. Story yake nzuri.
Yeah, shida yao kubwa ni yani kama ngumi inaruka inakuwa slow ndani ya sekunde 3.
Alafu ikifika mwitikio wake.
Mpaka ikifika inavompokea mtu mwingine sekunde 3 nyingine tayari 6. Alafu mpaka yule aitue ile ngumi ai notice kwamba imempiga zinaongezeka 10 pale. Kwa hiyo sekunde 16 unaangalia ngumi tu inarushwa. Hiyo ndo shida yake. Lakini interesting story.
Yeah.
Salaar ni kali, sijui kama niliwahi kuisema hapa anyway. Nitaisema tena, ni ya mwaka 2023. Mimi nimeiona juzi kati hapa. Storyline nimeipenda, ni jamaa ambaye anatokea kwenye, yani aliwahi kuwa na mshikaji wake ambaye mshikaji wake anatokea kwenye ufalme. Kwa sababu mshikaji wake anatokea kwenye ufalme, maisha fresh na nini na nini, alimsaidia kwenye mchongo.
Yeah.
Huyo mshikaji wake ni mtoto wa kambo kwenye hiyo familia. Kwa hiyo katika siku hiyo wakati wanapigana na kaka yake ambaye ndo mtoto sasa wa mfalme mwenyewe, akawa kama ameonewa fulani hivi. Kwa hiyo Salaar akaja akamsaidia. Alafu kuliwahi kutokea vita, kwa hiyo watoto yani hiyo kwenye ufalme waliua kila mtu, walitaka kuua hadi wale watoto. Sasa ili wamuue pia na huyo Salaar mwenyewe, yule mdogo akaenda akamuokoa, akamsaidia pale asiuliwe. Kwa hiyo yule jamaa maisha yake yote akasema kukiwaka popote pale wewe niite, mimi nitakuja kukuokoa. Ehe.
Sasa blaza mtu akiingia.
Ehe, chochote kikiwaka wewe niite, mimi nitakuja kukuokoa. Alafu kwa kuna binti ambaye babake alikimbia nchi, akamwambia binti yake usirudi India. Yule binti akataka kurudi India na akafanikiwa kurudi. Kumbe alivyorudi tu alikuwa anatafuta na majeshi ya aina mbalimbali pale India.
Yeah.
Sasa jamaa mmoja akambeba akaenda akampeleka kwa Salaar. Kwa hiyo yule binti akafikia kwa Salaar. Sasa je, nyinyi na majeshi yenu mnaweza mkampiga Salaar?
Shughuli inaanzia hapo.
That's the movie. Inaitwa Salaar. Interesting. You will love it.
Furahia yogurt zenye ladha tofauti kwenye ujazo kadha wa kadha. Hii ni Asas, ladha ya Tanzania.
Chris Brown leo amepewa Lamborghini na Bryson Tiller.
Okay, Lamborghini gani?
Lamborghini, just a Lamborghini ni kali, ni mpya kabisa inavyoonyesha hivi. Amemsurprise a very brand new ya kumshukuru kwamba najua bana bro, mimi ulinibeba kwenye tour yako ile.
Yeah.
Shukrani sana. Sasa niko hapa nawaangalia nyinyi.
Tukupe na wewe.
Hamjanishukuru kwa lolote. Mimi kuwa hai ni jambo la msingi ujue.
Niliona pia mume wake Alicia Keys alipewa gari na Lil Wayne. Gari gani ile sijui na brand ya
Nadhani ni Jeep ile, sijui Jeep ile kubwa kubwa lina matairi makubwa ile.
2025.
Mimi nivumilieni kidogo nitawapa.
Yeah. Lakini hata hapa Tanzania si inatokea.
Magari.
Si kuna watu wanapeana zawadi.
Kabisa.
Hivi Zuchu aliwahi kumpa Angela, Zuchu aliwahi
Sema za kwetu bana zinakuwaga na mambo mengi.
Gari.
kumpa Angela gari.
Yes, ile ilikuwa nzuri sana.
Yes.
Nzuri sana of course. Na ni kitu poa yani.
Kabisa.
Zuchu inabidi apewe maua yake na bustani.
Kabisa.
Of course, hivi ni Zuchu peke yake. Wengine wanakuwaga kama wamesainiwa kwenye labda label, anapewa mtu gari, kesho tunasikia amenyang'anywa, au akitoka tu yeye mwenyewe anasema lile gari hana tena yani.
90% ya lebo nyingi ambazo zimewekwa hapa wasanii magari imekuwa kama sio mkopo. Kama sio mkopo, basi akiondoka analiacha.
Lakini I think that's the system.
10% ndio tunaweza tukasema kuna ambao wamechukua kaondoka hajadaiwa je kuna niliwa, lakini wengi inakuwa ni kama tunakukopesha gari, tutakukata kidogo kidogo, ama utalipia hii nyingine tutakusamea.
Hiyo ndo njia sahihi. Lebo ni biashara. Sasa kwenye biashara unabidi gari ili ufikie sehemu zako za kibiashara. Unataka nikupe bure? It's business, baby.
Wapo wengi lakini wamefanya. Kwa mfano nakumbuka kama Diamond Platnumz alishawahi kumpa yule mwimbaji wa Msondo Ngoma kama sijakosea.
Gari.
Aliwahi kumpa gari pia.
Diamond ametoaga vitu sana.
Yeah. Madi aliwahi kumpa Dogo Janja pia Benz ile. Si ndio?
Kumnyang'anya?
Kumnyang'anya.
Of course bado Madie. Nakuelewa.
Harmonize pia aliwahi kumpa Kajala Range Rover zile.
Yule alitumia mapenzi. Mapenzi wameshatoa wengi.
Ya kuhonga. Yule alihonga.
Hapana bana, hakuhonga.
Kuhonga alikuwa ni mpenzi wake.
Ndo hongo hiyo.
Hapana, sio hongo.
Zawadi au tuseme.
Umuongi mpenzi wako ni zawadi.
Haya.
Sio hongo, ni zawadi.
Utahonga mtu ambaye hauko naye ili akupende. Lakini mtu ni
Au akukubali.
Ila hata yeye alitumia kuyaombea msamaha yale magari.
mpenzi wako.
Unakumbuka walikuwa wamekosana eh?
Of course, lakini ni mpenzi wake, yani bado ile sio hongo.
Ila maisha afu akaja kuonekana na Prado jingine wakasema oh kapewa.
Yeah.
Yaani unamwona ex wako ulimpa Range. Afu unakaa muda mfupi ile Range hana, na unakuja unalalamika tena kwenye mitandao kwamba oh Range umeuza. Na kwa sababu pia aliogopa kusimangwa asitembelea, akasema ni gari nilipewa na huyu. Muda kadhaa unapita unamwona anaendesha Prado nyingine kali new model, alafu unasikia pia kuna mchizi kampa ile gari.
Yeah.
Mungu anajua sana ya mambo.
Sema lakini pia tusichukue tu au tusiwakumbuke tu watu maarufu. Najua kuna watu wengine pia ni raia sio maarufu, lakini wamewapa watu wao wa karibu magari.
Of course.
Inawezekana ni mume kampa mke, mke kampa mume, ama ni mtoto kampa mzazi
Hata marafiki.
au marafiki.
Nawasubiria marafiki zangu. Najua tu kuna gari wananiandalia. Iko namna.
Ungependa uzawadie gari gani?
Kama zawadi.
Yani kama in case marafiki wanakusikiza tu, just in case.
Wanataka kunizawadia zawadi.
Yeah.
Kwa ninavyowajua marafiki zangu, sijui kama wataweza kufikia kwenye G-Wagon.
Hawawezi.
Hawawezi.
Hata wakijichanga.
Unawajua?
No, yani nimesema hawawezi yani. Hapa nimeuliza.
Ameuliza swali.
Sina uhakika kama wataweza kwenye G-Wagon, lakini pia nahisi wanaweza GLE fulani vikali.
Benz hiyo.
Mercedes.
Hawashinde.
Okay.
Ili hizi naziona milioni 300, 200. Hela ndogo. Hawashindi.
Sawa, basi una marafiki wazuri, hauko pabaya.
Safi kabisa.
Yaani kampani yako nzuri.
Mimi kuwa na imani nao sio kwamba wanaweza. Ni imani zangu. This is me thinking they can do it. No, lakini kiukweli na marafiki wazuri.
Nice, nice.
Mimi nimebarikiwa marafiki.
Safi, hongera sana.
Yani I am forever grateful.
Yeah.
Yani sijui nikiendelea hapa nitalia.